Fisi mkuu! Fisi mkuu! Fisi mkuu! Fisi mkuu! Fisi mkuu!
Halo. Ngoja nitoke nje kwanza, maana mtandao nao unasumbua. Halo. Jamani, mtandao nao unasumbua. Halo. Kapatikana. Kwenye laini, kwenye laini. Paka mweusi, unasemaje? Kuna usalama hapo?
Huku hakuna usalama mkuu. Nimehangaika na ule msukule, bahati nzuri niliuona, lakini cha kushangaza kakimbia. Utanisaidiaje mkuu?
Jamani, sasa mtu anataka kuiona nyama hiyo inaondoka. Halo. Halo. Sasa sikiliza maelekezo. Hapo angalia pande zote nne hapo. Sota huku na huku, pande zote nne. Tumia utaalamu wako, kazi zetu tunavyofanyaga. Ukisha umemaliza kusota hapo. Haya, kama tayari, inama, inamisha makalio yako juu, weka makalio juu, puliza pembe hilo. Puliza simu yako hiyo, alafu angaza macho mbele, talipa majibu. Ukishapuliza.
Sawa mkuu, nimekuelewa na nitafanya hivyo.
Alafu naweka sehemu alikosimama na tuweke za. Halo, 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 paka mweusi atakuwa kanielewa huyo, mbona kakata? Hayo imeisha hii, imeisha hiyo. Atapatikana tu.
Sandege mwanangu. Sandege. Sandege mwanangu.
Halo Makibwana. Mmefikia wapi mpaka muda huu? Naona hapo watu wabaya wanakaribia. Basi fanyeni haraka. Mbona unapenda sana mambo ya kupuuza?
Mkuu! Fisi mkuu! Fisi mkuu! Fisi mkuu! Fisi mkuu!
Ameshaanza kusumbua tena jamani. Halo, anakuwa kama kazi hii anaanza leo. Sumbu. Halo, halo,
Nashukuru ule msukule nimeupata bwana.
halo, umempata sasa. Hakikisha unambana kwenye mkono wako wa kushoto, mbane hata ukitembea nayo hakuna watu watakayemuona huyo msukule, wataona uko peke yako tu. Hakikisha umembana sawa sawa.
Sawa mkuu, nitafanya hivyo.
Haya, nafikiri umenielewa. Halo, kisha nielewa huyu hapa, kanielewa. Sitoki hapa mpaka tuhakikishe kila kitu kimekwenda sawa. Haya, na nyinyi huku tulieni, mwenzenu anakuja sasa hivi.
Shemeji yangu, mimi nimechoka. Mimi naona bora turudi nyumbani tu. Maana tunatembea kama maamuma. Yule mwenye simu ndo kaing'ang'ania kule. Mimi naona bora turudi nyumbani tu.
Ni kweli shemeji, unachoongea uko sahihi kabisa. Yaani mimi mwenyewe hapa nimechoka. Huo msukule wenyewe unakimbia kama kipepeo. Mimi nimechoka shemeji.
Mimi naona bora hivyo shemu. Turudi nyumbani tu.
Tuanze turudi tu.
Nimeukamata. Nimeukamata bila matatizo. Mimi ndo Mwashamu. Hapo umefika.
Makibwana, unajua fika kwamba wewe ndo mwenye mawasiliano. Sasa mbona kakaa nyuma kama mkia wa mbuzi?
Mama Kibwana.
Afadhali mama mkubwa umekuja kunisaidia udugu wangu. Niambie mama mkubwa.
Kweli nashukuru. Huu mguu kutwa nzima niko polini.
Najichoma na miba kwa ajili yako kwa sababu ya kufuatilia yale mambo yenu mwanangu. Vipi mwanangu, umefanikiwa?
Mama mkubwa, tufanikiwe wapi? Sana sana mwenzio baba Kibwana kanipiga, amenibunda. Sijui hata nikwambie nini. Najuta hata kwenda naye huko polini kwenda kutafuta.
Baba Kibwana, kwa nini umempiga mke wako?
Yaani wewe sitaki uniulize swali lolote lile. Kacheza huko kuna kuchezaga.
Mama Kibwana, umeyaona hayo? Nilishakwambia mwanangu, huyu sio mwanamme. Yaani mimi natukanwa mbele za watu. Mimi ningekuwa mbaya ningekulea wewe ukue. Kama mimi ndio niliokulea, nasema yule mwanamme sio mwanamme kwako. Mwanamme anawahi kunitukana mimi mkwe wake, wakati anajua wewe ndio nimekulea. Yule mwanamme kweli si mwanamme mwanangu. Kuanzia sasa hivi achana naye yule, sivyo atatuvurugia mimi na wewe, hatutaongea.
Sasa nikwambie kitu kimoja mama mkubwa ambacho ukijui. Nikifika nyumbani akaniandikia talaka nirudi nyumbani. Ndio hilo baki.
Lakini dada, haya mambo sio kuzungumzia huku polini. Ni vizuri twende nyumbani, mtaenda kuzungumza na mume wako, yataisha tu.
Yaani ninachokwambia mwanangu, mpaka sasa hivi kashanitonisha roho yangu inaumia sana. Jinsi nikikumbuka dada mdogo wangu alivyokufa, kaniachia mtoto nimekulea mpaka umekuwa mimi. Leo huyu bwana ananitia maji.